Karibu tena, asante sana kwa kuendelea kuwa nasi. Kama kawaida, kuna lile swali ambalo tunaliuliza mtaani na mtandaoni. Hebu tupate majibu ya tofauti ya pisha na pisa.
Tuuliza tofauti ya pisha na pisa nini?
Hiyo sijui.
Pisa ni barua ambayo inaweza kukuruhusu kutembea nchi.
Kutoka Kenya kwenda nchi ingine.
Na visa ya niondokee, nifiche, nifishe.
Hicho kitendo cha kumwondokea mtu ndio inaitwa kupisha. Na pisa. Pisa ni aina ya chakula.
Pizza, chicken pizza, hiyo.
Lakini picha ni ile yenye tunapiganga watu wanapost na wanapigwa.
Ni kaa tu image.
Pisa ni aina ya chakula. Alafu pisha ile kuomba nafasi.
Kutoka Tanzania kwenda Dubai, hiyo ndio pisa.
Pisha ni kuambia mtu akupishe upite, kuondokea. Pizza ni chakula.
Maybe ni mtu anafaa kusema picha, akasema pisa.
Sasa nilimpisha akapita. Alafu kuna pisa, akanunua pisa, aina ya kitoweo.
Mimi sijui watu walisikia pizza wapi.
Kwa kweli, Kwa kweli hapakuwa na swala linalohitaji jibu la pizza.
Pisa.
Palikuwa na pisha na pisa.
Tueleze basi.
Pisha kwa nafasi, fursa, kutoa fursa ya kitu kingine au mtu kufanya kitu fulani. Ukiwa umesimama akakupatia nafasi mtu, basi amekupisha. Pisa, kupitikiwa na akili, kuharibikiwa na akili. Mtu akiwa mzima anaongea vitu vya kitotototo, anapiswa. Ndio maana unasikia Munene siku hizi anakaa kama kapiswa.
Unionea.
Haya, kuna hili neno lingine labda sema ni msemo aliotumia Rais wa Tanzania Mama Samia Suluhu, kutanua wigo, akiwa anazungumzia masuala ya ushuru.
Kwa kweli tukiangalia katika muktadha wa masuala ya kiuchumi, vile serikali inavyopanga mambo, ushuru wa forodha, ushuru wa mapato, ushuru wa nyongeza, yani ni mambo ambayo yako katika yamefungiwa kama kwenye maua. Hii tunapata hili, tunapata hili. Lakini hayo yakikosaje? Kama Kenya sasa tumetegemea utalii, haupo. Tunategemea ushuru wa mapato, watu wamfutwa kazi. Kwa hivyo anakuambia hebu kwa Kiingereza anakuambia can you expand your tax base? Na Kenya tusha panua wigo kwa sababu walikwenda mtandaoni, kina mashirima wamekimbilia kule biashara, nenda kule. Wale watu ambao wanasema kila wakati biashara zao zinapata hasara, wamesema 1%, ile 1% rule, hasa kwa biashara ambazo si rasmi. Huko ndiko kupanua wigo. Tafuta mahala ambapo hujazoea, kwa sababu wale uliozoea kuwatoza ushuru wakishafika mwisho wanatorokea nchi zingine kwa sababu wanafunga biashara zao.
Kwa hivyo wigo ni ua ama fence.
Tumezoea ku ring fence, tumezoea ku hii hapa hiki hapa hiki hapa. Sasa ndio unaambiwa panua. Hilo toa kabisa hilo ua. Yes, open your thinking.
Haya, hebu sasa tuingie katika sehemu yetu ya Nipe Nikupe. Tuna mtazamaji kutoka Ruiru.
Naam.
Hujambo, tuambie jina lako.
Naitwa Kalistas, niko Ruiru.
Kalistas.
Naam.
Asante sana. Karibu kwenye Nipe Nikupe, Munene huyo hapa.
Kalistas.
Naam, mnyama mbadala.
Leo nataka tufanye ama tusemezane kwa maneno ambayo yanakwisha kwa na.
Maneno yanaisha na
na.
Na.
Kwa mfano unaitwa Kalistas jina. Twende.
Naam. Mana.
Yanayoisha na na. Jina.
Na. Jina.
Huna. Fitina.
Kona. Kona.
Hazina.
Rukwama.
Naona kidogo Kalistas umechanganyikiwa hapo. Itabidi tukupatie fursa wakati mwingine ujaribu, lakini asante sana kwa kushiriki. Hebu sasa tumpatie nafasi Nuhu Zuberi Bakari aweze kutupatia shairi la leo ambalo kweli limewagusa wengi.
Ahlan wa sahlan wa marhaban bikum, mpenzi mtazamaji mahala ulipo. Shairi langu leo, umetuzidi msoto, maisha yanatushinda. Hali imekuwa nzito na maisha ni magumu, kila siku changamoto, mbio za kimajukumu, imezidi michakato, mloni uji kwa ndimu, umetuzidi msoto, maisha yanatushinda. Twaishi kingotongoto, tunusuru ya rahimu, hiki ni kivangaito, sukari imekuwa sumu, kila kitu ni kizito, tunaikosa naumu, umetuzidi msoto, maisha yanatushinda. Hii ni kalifukuto, yabidi tule mirenda, wengine twapika kwa totogwa kopa na mabenda, Mola yatoe majuto, korona kwa sasa nenda, umetuzidi msoto, maisha yanatushinda. Kutoka Gongo la Mboto, Kwale mpaka Nyalenda, kimetuzidi kijoto, wengine tumesarenda. Janga hili kwetu zito, linatutoa udenda, umetuzidi msoto, maisha yanatushinda. Uhuru ewe mzito, turumie kamanda, uondoe mchecheto, tumeanza kula ng'onda. Ni sawa na maji moto yanapogusa kidonda, umetuzidi msoto, maisha yanatushinda. Asanteni sana kwa shairi hilo, umetuzidi msoto, maisha yanatushinda.
Asante sana Bakari, tunakutakia Pasaka njema. Naitwa Mashirima Kapombe, usiku mwema.